As-sanatu al-ula, mwaka wa kwanza. Tumeingia katika mwaka wa kwanza wa hijra. Bina'ul masjid, kujengwa msikiti. Bina'u al-masjid, kujengwa msikiti. Jambo hili ni muhimu sana na kujengwa msikiti wa Madina. Kitu tutalisoma tu leo insha Allah, na maelezo mengi vipi ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu tutosheka kwanza na maelezo haya, ikiwa hakuna budi insha Allah kwenye darasa nyingine tutakuja kufafanua zaidi kuhusiana huu msikiti. Thumma sharaa alayhi salatu wassalam fi bina'i masjidihi fi mabraki naqati, kisha akaingilia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuujenga msikiti wake mahali alipopiga magoti ngamia wake. Fi mabraki naqatihi, mahali alipopiga magoti ngamia wake. Amama mahillati Bani Malik ibn Najjar, mahali pa kabila la Malik ibn Najjar. Wakana mahalluhu mirbadan litamri, palikuwa mahali pake ni sehemu ya kuanikia tende. Mirbad, mahali pa kuanika tende pale, uwanja ule kuanikia. Yamlikuhu ghulamani yatimani, ambao wanaumiliki uwanja huo vijana wawili mayatima. Fi hijri As'ada ibn Zurara, waliokuwa katika ulezi wa As'ad ibn Zurara, walikuwa wanalelewa na As'ad bin Zurara. Fadaa alghulamain, akawaita wale vijana wawili. Wasawamahuma bilmirbadi, akazungumza nao bei kuhusiana na uwanja ule wa kuanikia tende. Akawa anazungumza nao sawa, mayusawi musawama, sawa ni kuzungumza bei Liyattakhidhahu masjida, liyattakhidhahu masjida, ili aufanye uwanja huo kuwa ni msikiti. Faqala bal nahabuhu laka ya Rasulullah, wakasema bali sisi tunakupa zawadi ewe Mtume, tunakupa hiba, tunakupa hiba wewe ya Rasulullah, sisi hatuuzi, chukua tu ya Rasulullah. Faaba alayhi salatu wassalamu an yaqbalahu minhuma hibatan, akakataa Mtume sallallahu alayhi wasallama kukubali kutoka kwao hiba, kataa zawadi. Bali bitaahu minhuma, bali aliununua uwanja huo kutoka kwao. Wakana fihi quburun lilmushrikina, na palikuwa katika uwanja huo kuna makaburi ya washirikina. Wakana fihi, na palikuwa katika uwanja huo quburun lilmushrikina, makaburi ya washirikina. Wa ba'dhu hufarin, na baadhi ya mashimo. Wa nakhlin, na mitende. Faamara bilquburi fanubishat, akaamrisha makaburi yafukuliwe, akaamrisha makaburi yafukuliwe, kwa sababu makaburi hayakai pamoja na msikiti, lazima kimoja kiondoke. Makaburi hayakai pamoja na msikiti, lazima kimoja kiondoke. Kwa hiyo kwa sababu haya ni makuburu almushrikin, ilibidi yafukuliwe, yaondolewe. Lao ingekuwa ni kuburu almuslimin, pasingefaa kujengwa kabisa, kwa sababu isingekuwa jaiz kuyaondoa, na wala asingefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, angeacha kama yalivyo, akatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo haifai kuweka misikiti, kujenga misikiti kwenye makaburi, ima iwe yamefukuliwa makaburi hayo yakaondolewa, au athari yake imepotea kabisa. Maana mahali wataambiwa zamani hapa palikuwa na makaburi, ukipatazama hapana athari kabisa. Kama athari haipo khalas, maadamu athari imepotea khalas, tumefahamu. Na kama msikiti umejengwa, basi haifai kuleta makaburi kwenye msikiti, haifai Kuyaleta pale ukawazika watu sasa kwenye msikiti ule, kwa sababu ule ni msikiti, ni wakfu, na wakfu ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anaruhusiwa kutasarrafu msikiti. Ukishaujenga, hata kama ni ardhi ya baba yako au ardhi ulinunua wewe mwenyewe kwa pesa zako, ukishasema huu ni msikiti, hutaruhusiwa tena kufanya jambo ambalo liko kinyume na msikiti. Kwa hiyo haitaruhusiwa kuyaweka makaburi msikitini. Kawazikeni watu huko wanapozikwa Waislamu wengine, sio katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yameletwa na nani haya? Mawahabi. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametahadharisha sana, na akatahadharisha watu wasifuate mwenendo wa Mayahudi na Manasara ambao atakapokuwa walikuwa akifa kwa wao mtu mwema, basi ittakhadhu qabrahu masjida, wanalifanya kabri lake kuwa ni msikiti. Ndivyo walivyokuwa Mayahudi na Manasara, na jambo hilo limepingwa na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii jambo la ajabu kabisa, jambo alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu walifanya hivyo vile alivyokataza ndivyo tunavyofanya. Msijenge, watu wajengea. Msiweke msikitini, watu waweke msikitini. Alafu ataleta falsafa nyingi hapo, wajua kadha. Sijui watu wanaelewa vipi hii dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia usifanye, wafanye. Alafu watafuta namna ya kujitetea, na wala huna hoja katika hilo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam yubna ala alqubur, kujengewa makaburi, watu wajengea. Lakini nini? Kwa sababu wanawaona Wakristo wanapojengea makaburi yao, wakaweka matiles, wakaweka na maua, na wao watakuja kufanya hivyo hivyo. Sasa hivi weka matiles, zamani ilikuwa wakiweka wajenga kwa matumbawe, jenga kwa tofali tu, wengine wakaweka visahani pale, wakapanda miti. Sasa hivi watu wapiga matiles pale, kama wenzetu wanavyofanya, kama wenzetu. Huu ni mtihani mkubwa sana, sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuzikana kwenye masanduku na masuti. Sasa itafikia tu. Leo mwaweza kuona jambo la ajabu kwamba wale si Wakristo wafanya vile, Waislamu watakuja, Waislamu watakuja kuzikana na makanzu na vilemba na kwenye masanduku, kwa sababu latattabi'unna sanana man kana qablakum. Mtume صلى الله عليه wasallam asema wallahi mtafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bishibri, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu fi juhri dhabbin la dakhaltumuh, hata kama wakifikia kuingia katika tundu la mburukenge na nyinyi mtaingia. Bali katika hadithi nyingine imekuja katika lafdhi nyingine kwamba hata kama wakipatikana katika wao ambaye atamjami mama yake alania, basi atapatikana katika umati wangu atakayefanya hivyo, kwa kuwaiga, kwa kupenda sana kuwaiga Wakristo na Mayahudi, alafu tadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha fil qiyas badi'u, kwa ni jambo hili litakiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafukua, akaamrisha makaburi yafukuliwe, wa bilhufari fasuwiyat, na mashimo yale yakaamrisha yasawazishwe, wa binnakhli faquti'a, na mitende akaamrisha ikatwe, ikakatwa. Falyuadhin almuadhin. Asema almuallif rahimahullahu ta'ala, thumma amara biittikhadhi al-labini fatukhidh, kisha akaamrisha kutengenezwa matofali. Labin inasomwa kwa fatha ya lam na kasra ya ba, al-labin. Ikisomwa kwa fatha ya ba, al-laban ni maziwa, al-labin tofali. Kwa thumma amara biittikhadhi al-labini fatukhidh, kisha akaamrisha kutengenezwa matofali yakatengenezwa. Washarau fil binai bihi, na wakaingilia kwenye kujenga kwa hizo tofali. Washarau fil binai bihi, wakaingilia katika kujenga msikiti kwa hizo tofali. Waja'alu udadatay albabi min alhijara, na wakafanya pande mbili za ule mlango ni kutokana na mawe. Katika ile sehemu ya mlango wakawa wanaweka mawe, sasa upande huu na upande huu.
Wasaqafuhu biljaridi, na wakauwezeka msikiti kwa makumbi ya mtende. Wasaqafuhu biljaridi, na wakauwezeka kwa makumbi ya mtende. Kiarabu sakafu ni hiyo juu, Waswahili wamegeuza sakafu imekuwa ya chini, mbio za sakafuni chini, sakafu ni hapo juu, saqf almarfu, sakafu dari hiyo. Kwa hiyo wasaqafuhu biljaridi, na wakauwezeka kwa makumbi ya mitende. Waju'ilat umuduhu min judhu'i an-nakhli, na zikafanywa nguzo zake. Waju'ilat umuduhu, na zikafanywa nguzo zake, min judhu'i an-nakhli, ni kutokana na vigogo vya mitende. Wala yazidu irtifa'uhu, wala hakuzidi kule kunyanyuka kwake, anil qama, zaidi ya kimo cha mtu, illa qalilan, isipokuwa kiasi kidogo tu, kwa maana hukuwa mrefu sana msikiti. Waqad amila fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam binafsihi, na alifanya kazi katika huo msikiti Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa nafsi yake, naye pia alikuwa akifanya kazi, watu wakisombelea mawe naye anasombelea, anajenga pamoja na masahaba zake. Limadha? Liyuraghiba almuslimina fil amal, ili awapendezeshe waislamu katika kufanya kazi, awashajiishe. Liyuraghiba almuslimina fil amal, sio kwamba amekaa kwenye kiti na fimbo yake, wewe chukua hiki peleka huku, wewe fanya. Naye alikuwa afanya kazi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasaru yartajizuna wa hum yaqulu wa huwa yaqulu ma'ahum, na walikuwa wakisoma beti kwa bahari rajaz. Wakanu yartajizun, wasaru yartajizun, na walikuwa wanasoma beti kwa bahari ya rajaz. Wa huwa yaqulu ma'ahum, na yeye na hali ya kuwa yeye anasema pamoja nao, wanaita mashairi Allahumma la khaira illa khairul akhirah farhamil ansara wal muhajira. Bahru rajaz ni mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Niangalie itakuja hapo pamoja na zihafati na ila, lakini itakuja hapo mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'il, shatri ya kwanza, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, shatri ya pili. Haya, bahru rajaz. Allahumma la khaira illa khairul akhirah, ewe Allah, hapana khairi isipokuwa khairi ya akhirah. Farhamil ansara wal muhajira, warehemu ansari na muhajira. Waju'ilat qiblatu almasjid, na kikafanywa kibla cha msikiti fi shamalihi ila baiti almaqdis, kikafanywa kibla cha msikiti kwa upande wake wa kaskazini kuelekea Baiti al-Maqdis. Waju'ila lahu thalathatu abwab, na ukawekewa milango mitatu, msikiti ukawekwa milango mitatu. Thumma husibat arduhu, kisha ikatiwa changarawe ardhi yake. Lianna almatara kana qad athara fihi, kwa sababu mvua ilikuwa imeathiri ndani yake. Faamara alayhi salatu wassalam bihasabihi, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutiwa changarawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha ardhi itiwe changarawe ili pasiwe na vumbi jingi pia, na mvua ikinyesha pasiwe na tope, kwa sababu msikiti wazuia jua tu, ule unazuia jua tu, kivuli kinapatikana basi, lakini mvua ikinyesha maji yanaingia, watu wanaswali kwenye tope. Walam yuzayyanil masjidu bifurshin, na haukupambwa msikiti kwa mazulia, hata wala bilhusr, hata kwa mikeka. Hakuna mazulia wala mikeka haikuwekwa mule ndani, hata wala bilhusur, hata kwa mikeka. Haimaanishi kwamba haifai kuswalia ni mazulia au katika mikeka na mfano wake, kwa sababu Mtume swalla salam ameswali katika mikeka. Wabunia bijanibihi hujratan, kwa sababu kuna wengine wakataa kwamba haifai kuwekwa mazulia au mikeka. Mtume msikiti wake hakuweka mazulia au kuweka mikeka, lakini alikuwa anaswali na viatu. Akiswali katika misikiti hiyo ambayo haina mazulia na mikeka, katika msikiti wake aswali na mabuti yake. Fanyeni yote na hayo pia. Atakutajia aya kwenye kisa cha Musa, utasema yeye ni katika Mayahudi, utasema ni katika kaumu ya Musa, kwamba fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Nabii Musa aliambiwa vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Si mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na viatu vyake katika msikiti wake. Hakuna mafurush, hakuna mikeka. Kwa hiyo tulikuwa kiswali hivi. Na wala hakuna sababu uko shamba wewe, shamba kwako waswali wavua viatu. Waona kwamba kuswali ni sharti uvue viatu kwa sababu ufahamu. Kwa hiyo katika misikiti maadamu tumekubali kuweka furush, basi hatutaingia na viatu vyetu. Hili lina madhara mengi sana, na miongoni mwa hayo ni kufanya tamthili katika da'wa. Watu watakiwa waelimishwe ndio yafanyike haya, mpaka watu waelewe, watu wote au wengi katika watu wajue kwamba kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya hivyo, kwamba jambo hili lina jawazi, ni sunna kufanya hivyo na hapana vibaya. Lakini mujtama uliogubikwa na jahili, ujinga uko mwingi sana, alafu kuleta vitu kama hivyo, kusema ukweli ni kuitukanisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabuniya bijanibihi hujratani, na pakajengwa pembezoni mwake vyumba viwili. Ihdahuma lisaudata binti Zam'ata, kimoja chao, kimoja katika hivyo viwili ni chumba cha Sauda binti Zam'a, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ukhra, na chumba kingine li Aisha, ni cha Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anhuma. ولم يكن عليه الصلاة والسلام متزوجا غيرهما إذ ذاك، na hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuoa wasiokuwa hao kwa wakati huo. Alikuwa wakati huo na wake wawili tu, mke wake ni Sauda bintu Zam'a na Aisha, bas, hakuwa na wake wengine kwa wakati huo. Msikiti unajengwa na pana vyumba viwili, ana wake wawili, na hawa wake wawili aliwaoa baada ya kufariki Bibi Khadija radhiyallahu anha. Wa kanat alhujratani mutajawirataini, na vilikuwa vyumba viwili ni vyenye kuwa jirani, kuwa karibu, au vyenye kusuhubiana. Wa mulasiqataini lilmasjid, ni vyenye kuambatana na msikiti. Vilikuwa viko jirani kwa maana vimesuhubiana na vimeambatana na msikiti. Ala shakli binaihi, katika sura ya jengo lake, kama vile msikiti ulivyojengwa na hivyo vyumba vikajengwa hivyo hivyo. Wasarat alhujuratu tubna, na vikawa vyumba vinajengwa, vyumba vingine vinaongezwa, ne? Kullama jaat zawjun, kila anapokuja mke mwingine ikawa anaongeza, kaja fulani kawa mke mwingine, ongeza chumba, kaja mwingine, ongeza chumba, mpaka alipoambiwa bas. Na kikuja aya Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sasa bas, tosha, sawa. Kwa hiyo vyumba vikawa vinaongezeka, chumba huyu cha huyu cha huyu na cha huyu, hivyo hivyo mpaka upoisha upande huu ukaja upande mwingine, ikawa vyumba vingine vitakuwa upande mwingine. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na itatosha leo kwa haya, kwa leo itatosha haya. Kila anapozidi mtu kuitafuta hiyo dunia, basi ndivyo anavyozidi kuwa mjinga na amali yake inakuwa chache. Mnasemaje kuhusu jambo hili? Labda ni mujarabu kwenu. Nani amelijaribu akaliona? Hakuna mtu yote ana khibra ya jambo hili. Masaili wayasahau, wasahau hiki, wasahau kile hivi. Kila unapozidi mbele wazidi kupoteza mwelekeo. Kila unapozidi wazidi kupoteza mwelekeo. Tafuteni riziki, lakini tujue kuna maneno haya watu wanafanya tajriba katika jambo. Haina maana kwamba mtu akae khamil, atil, ana kazi, hakuna sababu ya riziki na huko na familia. Haijaambiwa hivyo. Lakini kuna kuzidisha. Kuna watu huzidi sasa. Lakini yote ni kwamba ataka mtu kashajiwekea ataka kama mtu fulani au apate kitu fulani na kitu fulani. Sio kwamba yatlubu kafafan, anatafuta cha kumtosheleza katika riziki yake na ahli yake leo na kesho na kitu kama hicho. La, yeye atakawe tajiri. Kutafuta dunia kwa aina hiyo ya kwamba utafuta ili uwe tajiri, hili ni tatizo hili. Nasemaje jamani? Na watu kishauriana itakuwa tumesema sote. Lakini nikisema mimi mtoa ushauri itakuwa kama nimesema mimi sasa. Nasemaje jambo hili? Pengine labda wenzetu mmepitia mambo hayo ya kutafuta dunia mkaona athari zake, basi.
Sababu si maudhui nzuri sana ya kupendeza, tuiache.